Radio Jambo patanisho.
Haya basi, asante sana. Tunaingia kitengo cha patanisho na yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha na huyu shabiki anasema, hello jambo, mimi ni Elfas Momanyi ambaye ana miaka 25 kutoka Nyamira County, na anasema nilikuwa nataka kupatanishwa na mpenzi wangu Yunesta ambaye ana miaka 23. Tumekuwa kwa uhusiano kwa mwaka mmoja na tulikuwa tunapanga mengi maishani. Nilikosana na yeye last month baada ya yeye kutoka Matanga, na aliporudi home last month, tangu hiyo siku hajawahi kutaka kuongea na mimi na akanipatia namba yake. Kwa hivyo Momanyi ama Elfas, tunakupigia simu utueleze masaibu yako
Please enter your password.
na tuone kama tutaweza wapatanisha nyinyi wawili, kwa sababu wanasema walikuwa wana mipango mingi maishani.
Thank you.
Hivyo naomba Elfas
Momanyi.
aweze kushika simu yetu tuone vile tunamsaidia. Momanyi, habari gani?
Mzuri.
Nimeona hii SMS yako, hebu tueleze kidogo nini ilitokea?
Tulikuwa na huyo mrembo, tulikuwa na yeye, tulikuwa tunasoma pamoja kwa college. After kufahamiana na yeye, after nikaona ako sawa, nikaona akuwe demu yangu, so tukaanza mahusiano. Tumekaa na yeye mwaka mmoja tukiwa sawa, but alikuwa anakaa kivyake na mimi kivyangu, lakini so last month kuna matanga ilikuwa nyumbani
Matanga ilikuwa nyumbani kwao.
kwetu, so nikafanya mawantu, nikampigia simu nikamwambia aweze kufika. After kufika akakaa Friday, akaenda Saturday. After kwenda sasa, ni kama kuna hii nini ilimkasirisha sisi kuongea, hakuwa anataka tuongee lugha yetu, alikuwa anataka tutumie Kiswahili. Hivyo ndivyo alinitumia message akaniambia, sasa nimeona hiyo tribe yenu iko na kuna ujinga mingi.
Alikutumia message ati hiyo tribe yenu na ujinga nyingi.
Mnaongea lugha yenu tu, hamjui kama kuna mtu, mbona msiongee badala ya mimi kutoka.
Oh, kwa hivyo Yunesta anatoka jamii nyingine tofauti eh? Aha, alafu?
So akaniambia mimi sasa mimi na wewe hatutaendana kwa sababu nimeona hata nini vile huko kwenu iko ni kama you have a long way.
Alikuambia ni kama you have a long way to go.
Vile hiyo nini nimeona kwenu vile iko, kwanza achana mapenzi.
Akakwambia kwambia uachane na mapenzi kwanza.
Yeah.
Ehe.
Sasa hiyo kitu imeniuma, ananiambia niko na a long way na nilikuwa nampenda.
You have a long way to go, wachana na mapenzi kwanza. Kwa hivyo hiyo kitu imekuuma.
Inaniuma sana na nilikuwa nampenda sana. Nilikuwa hata nimepanga hata mwezi wa 5 niende kwao tujamiane na wazazi.
Okay. Kwa hivyo sasa hivi huyu mrembo yuko wapi?
Sasa ako mbili.
Oh, alienda kwao. Okay, na tangu aende hamjakuwa mkizungumza.
Unajua kuna ile nini hiyo before akuje nyumbani tulikuwa tunazungumza sana kila siku, lakini nowadays atoke matanga, yaani ni kama inachukua almost wiki moja ama na masiku hapo juu.
Okay, lakini bado mnaongea.
Yeah.
Okay. Bwana Momanyi, unajua una miaka 25 na huyu mwanadada namuona anasema kuna miaka 23, si ndio?
Yeah.
Na ndio mnapanga panga mambo yenyu ya kuanza maisha.
Ndio.
Mimi sitaki kulaumu huyu mwanadada sana kwa sababu Yeye pia lazima aangalie mahali anaenda na apime pime, aone kama ni mahali itakuwa sawa, mtaanza mahusiano vizuri, hata kama ni ndoa itakuwa vizuri ama itakuwa namna gani. Huenda labda kuna mambo fulani aliona huko ambayo haikumpendeza, na huwezi mlaumu kwa sababu mambo ya lugha. Huenda ikawa labda wakati alikuwa kwa hiyo matanga kuna mtu alikuwa anashughulika naye, yeye amekaa tu pale, nyinyi mnakoroga tu labda lugha yenyu ya Kisii, na huyu mgeni amekaa, hakuna mtu anamshughulikia. Kwa hivyo labda akapata uoga fulani, akasema hivi ndio mambo itakuwa kwa hii boma, mimi nitakuwa na hata kuna mtu ananiongelesha. Unanielewa? Kwa hivyo
Unaona, nilikuwa nimemwambia, unajua maisha ni yetu, ni sisi tulikuwa tunaona vile tunakana. Sikumwambia na kwenye tulienda nilimwambia ni sisi tutapanga vile mambo itakuwa. Kama ni hiyo ilikuwa shida, ungeniambia at least ningerekebisha, lakini ukienda ukipata watu wa jamii ya kwenu lazima mkoroge kidogo.
Ungejipanga vizuri, labda ungemweka na mtu ambaye yuko karibu naye, anamujulisha huyu amesema hivi, huyu amesema hivi na huyu amesema hivi.
Sasa
Nafikiri kwamba hivyo ndio ungefanya. Alafu hii ingine ya vile alikuambia eti you have a long way to go, hiyo nao huenda labda aliona labda situation kwa hiyo boma, akaona hapa labda hataweza kusurvive. Hiyo hufanyikia wanadada, wanaangalia hata nyumba kama uko nayo, wanaangalia hata barabara za kwenda kwenyu, wanaangalia hata kama kuna stima, kama kuna maji. Unajua anafanya investigation yake. Sasa akiona labda hakuna maji, hakuna stima, hakuna barabara, huenda labda kuna hisia fulani inaingia kwa akili yake, anasema huyu bado. Huyu bado sidhani kama ataweza. Ama wewe mwenyewe anakuangalia kibinafsi, wewe mwenyewe anakuangalia kibinafsi, anaona labda bado una hustle, hauna hata pesa ya kutosha kuweza kusimamia mahitaji hapa na pale. Kwa hivyo anaona ni kama bado hauna uwezo, ndio maana labda alikwambia you have a long way to go.
Sasa hiyo kitu inaniumiza bana Gidi.
Haya, wacha basi tumpigie tuone kama ataweza kutueleza her side of the story na tuone kama mtaweza kupatana, sawa?
Sawa.
Haya, mimi nilikuwa nataka kukushauri tu kabla tumpigie, lakini wacha tumpigie mwanadada tusikie naye anasemaje. Saa 2 na dakika 45, saa 2 na dakika 45 tunaendelea na patanisho, na tayari umesikia vile Momanyi amejieleza. Mwanadada ni kama anataka kumtoka ambaye alikuwa anampenda sana na wanapanga hata kufunga ndoa. Lakini mwanadada kuna matamshi ambaye alimwambia baada ya kuhudhuria matanga kule kwao. Kwanza akamwambia, nyinyi watu wenyu wanakoroga tu lugha yenyu bila kunijali, angalau mmoja ama wawili wangeniongelesha Kiswahili. La pili pia akaambia huyu jamaa you have a long way to go. Inaonekana kwamba labda aliona mambo pale na ndio maana ikamkera. Kwa hivyo wacha tumtafute. Alisema anaitwa nani huyu? Yunesta, eh? Kwa hivyo wacha tumpigie
Please enter your password followed by the pound key.
ili tuone
Thank you.
kama wataweza kupatana. Lengo la patanisho huwa ni wawili waliokosana waweze kusikizana, waweze kuelewana. Kwa hivyo naomba Yunesta shike simu yetu ili tuone kama wataweza kupatana. Yunesta yuko karibu na simu ama namna gani? Wacha tujaribu tena.
Please enter your password.
Ikiwa Yunesta unatusikiza, tafadhali siogope kuongea nasi, hata kama huyu jamaa kuna vile amekukerakera, sisi tunaelewa.
Thank you.
Unajua msimamo wa mtu huwa ni baada ya kuchukua ama kuangalia mambo fulani fulani. Kwa hivyo si kwamba tunakujaja, tunakuelewa ama tunaelewa. We listen but we don't judge. Okay.
Kwa hivyo acha tusikie.
Please enter your password. Thank you.
Ikiwa unatusikiza Yunesta, tafadhali shika simu yetu ili tuzungumze hapa Radio Jambo, na huyu jamaa pia aweze aya
Huyu ni kama amezima.
ni si kuzima, lakini ni kama anakata. Acha nijaribu mara nyingine. Ikiwa itashindikana
Please enter your password.
itabidi tukubali. Acha nijaribu mara nyingine tena.
Thank you.
Ni kama simu inakatwa, ama huenda labda ashajua ni yeye anapatanishwa na hataki kuongea na huyu ndugu. Hivyo tunajaribu tena. Unajua patanisho huwa ni kupambana mpaka dakika za mwisho. Haya, amekata. Ni ishara kwamba inakatwa. Kwa hivyo ni kama hataki kuongea na huyu jamaa. Momanyi, nimejaribu tena, nimejaribu mara kadhaa kumpigia Yunesta na anakatakata simu yetu.
Yes.
Kwa hivyo huenda labda hataki kuongea.
Labda.
Kama hataki kuongea.
We. Sasa sijui nitafanyaje.
Mara ya mwisho nyinyi kuongea ilikuwa lini?
Ilikuwa last week on Friday
Last week on Friday.
ndio tuliongea na simu, lakini hivi juzi tumechati na yeye.
Mulichat kwa WhatsApp.
Nikamwambia kama ilikuwa shida njoo Nairobi kwenye nakaa, ukikuja tutakaa chini tusuluhishe hiyo nini kwenye makosa ilikuwa.
Na akasema namna gani?
Akasema si uniambie kwa simu, kwani lazima nikuje kwenye huko.
Na akawacha hivyo, akamalizia hivyo.
Na akamalizia hivyo.
Okay. Sasa Momanyi, mimi tayari nimekueleza, huenda huyu mwanadada amepima pima, kwa sababu si unajua yeye ako kwa ile miaka ya kupima pima kwanza pia, kama anataka kuingia kwa mahusiano ama anataka kuingia kwa ndoa. Huenda labda amepima pima, ama huenda labda kuna mtu fulani ambaye pia anamshauri. Unajua wanadada pia wakienda mahali huwa lazima wapigie marafiki wao, waambie nimeenda huko, nimehii kumekauka huko, kitu kama hiyo tu, ni mfano tu na kueleza.
Unajua kitu lakini unastahili kujua. Unajua Kisii ni Canaan.
Kisii nayo ni Canaan, ni mahali pazuri sana Canaan.
Ni Canaan, hakuna kitu imekosa Kisii Gidi.
Kwanza chakula kila kitu inapatikana Kisii. Hiyo najua, hiyo ni kweli.
Kila kitu inapatikana huko.
Kweli.
So sijui mbona nakataa Canaan.
Aya, shikilia hapo kidogo nimtafute tena. Producer ananiambia nimjaribu tena eh. Aya, shikilia hapo kidogo.
Sawa.
Jamani chekesha. Momanyi anasema kwa nini huwa mwanadada anakataa Canaan eh? Kisii ni Canaan.
Please enter your password, followed.
Haya, wacha nimtafute tena. Naambiwa ni kama anaweza patikana.
Thank you.
Wacha tujaribu mara nyingine. Ikiwa itashindikana basi itabidi tukubali na tumpatie ushauri huyu Momanyi ambaye anaonekana mpenda sana huyu mrembo. Hello, Yunesta. Yunesta.
Hello.
Habari ya asubuhi.
Salama.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo, Yunesta. Unajua Radio Jambo?
Nani amenipeleka huko?
Kuna jamaa ni vile tu amekutafuta, analalamika kwamba anakupenda na angependa tu kukufikia ili labda kuombe msamaha kama alikukosea.
Nani?
Anaitwa Momanyi Elfas, unamjua?
Hey, Gidi.
Niambie.
Niliacha nikifanya nini ya watu wamekosana kama sasa si kwani watu wa marafiki wakikosana wanaenda kwa Radio Jambo.
Si unajua kuna vile mtu akikosana na mtu huwa labda ni vigumu kumfikia, wengine hata huwa na block mtu. Sasa huwa tunajaribu kuona kama sisi tunaweza ingilia kati tuweze kuwapatanisha. Kama huyu anasema ulienda matanga, baada ile matanga mambo imebadilika.
Mara unalalamika eti lugha walikuwa wanaongea tu lugha moja, tena mara umelalamika eti he has a long way to go. Na hiyo ndio kitu ilimuuma sana. Sasa nashangaa itakuwa namna gani Yunesta? Unaelewa? Ama ametudanganya hapo. Yunesta amekata simu jamani, amekata simu, amekata simu. Sasa sijui itakuwaje. Hebu acha nijaribu mara nyingine tena, kwa sababu amekata simu. Nione kama ataongea, lakini vile anazungumza huyu ni kama bado kidogo. Lakini wacha tubembeleze.
Please enter your password.
Hii ndio kazi hapa Radio Jambo ya kubembeleza hadi dakika za mwisho mwisho.
Thank you.
Na unajua kubembeleza Gen Z ni tofauti na kubembeleza millennial. Huwa ni tofauti. Hawa
The number is not answering.
sikia sasa. Hiyo ni kama ametuwekea ile block, eh? The number is not answering. Haya, najaribu tena mara nyingine tena.
Please enter your password.
Wacha tujaribu mara nyingine tena.
Thank you.
Hii ndio mara ya mwisho najaribu. Nimepiga mara kama 10 tangu tuanze. Ikiwa Yunesta hataweza kuzungumza, itabidi tukubali. Yunesta,
Hello.
Pole sana, simu inakatika. Sasa tuambie huyu jamaa namna gani? Tumwambie vipi?
Sasa amenipeleka kwa redio kama bibi yake ama
Anasema ni kama mpenzi wake kwa sababu ni kama fiancé.
Fiancé.
mpenzi wake aje?
Oh, kwa hivyo haukuwa na uhusiano wote na yeye.
Hakuna, hatukuwa na uhusiano na yeye.
Oh, mlikuwa mnaanza anza tu.
Sikuwa na uhusiano na yeye.
Nimwambie?
Mimi sikuwa na uhusiano na yeye, ananipelekaje redio Jambo?
Okay, kwa hivyo haukuwa na uhusiano na yeye. Tumwambie wewe haukuwa na uhusiano na yeye.
Hata yeye anajua tukuwa na uhusiano. Kwenda za mazishi.
Okay. Kwa hivyo ulimtembelea tu kama rafiki, eh?
Mimi sijui alimkataza babake akaniambia nimpeleke mazishi. Hiyo alikuwa
Oh, kwa hivyo ilikuwa tu ni safari tu ya kumsindikisha. Eh?
ya.
Ah, okay. Sasa imeeleweka. Unajua tuko naelewa. Na ni vizuri vile umeongea Yunesta, sasa tunaelewa. Kwa hivyo wewe ulikuwa tu rafiki na ulimsindikisha tu safari ya kwao. Hakuwa na mpango yote, eh?
Hakuna.
Hakuna. Haya. Okay, Bwana Momanyi umesikia?
Nimesikia, lakini Bana Gidi, huyo mrembo nilikuwa namwambia, si mara ya kwanza nilikuwa namwambia nampenda, na yeye alikuwa anajua hiyo kitu.
Kwa hivyo unamwambia nini? Hata ingawa ashakata tena. Ashakata simu.
Namwambia aachane na stori mingi, mimi nampenda, na hiyo ni kitu alikuwa anajua already.
Hivyo ndo unamwambia. Okay, amekata simu na tumechoka kumpigia, tumempigia mara kama zaidi ya 10. Kwa hivyo itabidi eh?
Tumesikia amenikana, umesikia akinikana live live.
Amesema amukuwa kwa sababu yeye anashangaa umemleta patanisho ni kama yeye ni bibi yako. Vile amezungumza anasema
Unajua nilikuwa namwambia hata maybe nilikuwa nimemuoni mapema. Ile siku tukijaribu kukosana hivi utajipata ndio jambo.
Oh, ulimwambia hivyo, uliwahi kumwambia hivyo?
Kuna siku nimewahi mwambia hivyo.
Sasa Bwana Momanyi, unajua mimi huwa sipendi kuficha vijana kama nyinyi ambao wanaingia katika mahusiano, eh?
Yeah.
Kwanza kabisa Momanyi, huyu mwanadada vile alikuwa, hayo maneno ambayo alikuambia ni maneno ambayo unajua itakuuma, lakini ni maneno ambayo ni ya kweli. Unajua wanadada huwa wako na hint, wanakupatia hint. Kwa mfano vile alikuambia ati you have a long way to go.
Alikuwa anakuambia mambo mengi sana kwa hiyo statement. Hiyo statement is very loaded na maneno mengi. Inaweza kuwa labda miaka yako wewe bado ni mdogo, hujakomaa. Inaweza kuwa labda hauna uwezo wa kumshughulikia. Inaweza kuwa kwamba labda hujajipanga kukua kwa ndoa na maneno mengi sana. Kwa hivyo ukisikia mwanadada mdogo hivi anakuambia maneno kama hayo, unafaa kuichukulia na uzito sana. Alafu mimi huwa nawaonya nyinyi vijana, wachaneni na wasichana wa 23, 22, 21 au bado ndio now showing. Eh? Bado hajakomaa vizuri ya kuingia kwa ndoa, hawa bado. Unanielewa?
Nakuelewa.
Najua inakuuma kwamba huu ni mpenzi wako ulikuwa umepanga kumuoa nini, lakini mara nyingi ngojea ngojea, hakuna haraka, ngojea ngojea, ama tafuta yule ambaye tayari unaona ni kama ameanza kukomaa komaa. Unanielewa?
Ndio.
Lakini kwa mengi zaidi, wacha nipatie wanajambo wakupatie ushauri. Hiyo itakuwa sawa,
Sawa.
kwa sababu wanajambo wamefuatilia hii kesi yako kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kwa hivyo nawapatia nafasi baada ya habari za saa 3, sikiza vile wanakupatia ushauri. Kuna wengi ambao labda huenda umepitia masaibu kama yako, sawa?
Sawa.
Haya, usiwe na wasiwasi.
Na ningependa kumwambia kama anasikia,
Hebu mwambie.
mimi bado nampenda. Nampenda sana na bado namhitaji kwa maisha yangu. So kama akiwa ready, ndio alikuwa ananiambia ile kitu nataka kwanza tukiingia kwa ndoa, at least nipate niko na yeye ako na kitu kidogo, at least hata akiuma si kutegemea mwanaume kila kitu. Sasa hiyo anaongojea aje jipange pange, na mimi nikiendelea kujipanga bado namuhitaji na bado nakana ninamhitaji bado.
Okay. Haya, asante sana, imesikika Bwana Momanyi, na pole sana kwa hayo mambo yote ambayo unapitia, sawa?
Sawa bana Gidi, salimia Ghost hapo.
Amesalimika, ameongea, imemtoka. Kwa mengi zaidi, wanajambo watakuwa natoa ushauri kama kawaida. Namba ya simu ni 020 44 45 975 na namba ya WhatsApp ni 0700 746 975. Namba ya SMS ni 22494 ukianza na neno jambo.